Sababu ziko nyingi zinazopelekea hizo pressures haswa kwa wasichana, kwa sababu wao ndo wanakuwa wanaonekana zaidi. Wapo vijana ambao wana miaka 30 na kuendelea, wengine mpaka miaka 50 hana mke, lakini jamii haimuoni yule mwanaume, inakuwa inamuona zaidi msichana. Wakati mwingine pia masuala ya mila na desturi, unajua imeshazoeleka kwamba ukiwa mwanamke ni kwamba lazima uolewe. Yani sio swala la pengine ahadi au pengine tunasema wengine kwamba si kuolewa ni bahati na nini, yani ni lazima uolewe. Sasa inapofikia pengine miaka 30, 35 mpaka 40, 45 hujaolewa, ile jamii inaanza kukuona kama vile yani wewe ni wa tofauti, na wengine wanasema yule atakuwa anachagua sana, wapo wanaosema yule atakuwa na kasoro, wengine wanasema yule kuna sehemu anakosea haiwezekani, wengine wanaanza kuangalia tabia. Lakini kwa tabia ile aliyokuwa nayo yule atamuoa nani? Mwingine pengine anaanza kuangalia vitu unavyovipenda, lakini yule anapenda sana kufanya vitu vya aina fulani, vitu kama vile mwanaume hawezi kukaa na mwanamke anayefanya vitu kama vile. Mwingine anaweza akaangalia pengine aina nguo unazovaa, zile nguo zake zile, nani atamuoa? Wakati huo huo kuna watu wengine wana tabia mbaya zaidi, wana nguo mbaya zaidi, wana maisha mabaya zaidi, lakini wameolewa. Unaona eh? Kwa sasa utakuta masuala ya mila na desturi ambayo yalishampelekea kwamba ukiwa mwanamke ni kwamba lazima uwe umeolewa. Tena wanakupangia mpaka umri kwamba ikifika miaka 25 ni kwamba wewe ni lazima utakuwa umeshaolewa, kwa sababu kama ni kusoma pengine utakuwa umeshamaliza kusoma, chuo labda pia umeshamaliza, wengine mpaka ajira ameshapata. Sasa kwa nini usiolewe? Lakini tunasahau kwamba mwanamke haolewi tu, lazima kuwa kuna mwanaume ambaye anataka kuoa. Kama hakuna mwanaume ambaye anataka kuoa, mwanamke hawezi kuolewa. Nafikiri pia ni muda mzuri wa kuanza kubadilisha mitazamo sasa, kwamba tuangalie vijana wa miaka 30 ambao hawajaoa, wale ndio wazungumzwe, wewe kwa nini huna mke? Kwa sababu mwanamke hajioi, yeye anategemea mwanaume kuja kumuoa. Sasa sisi tunaangalia tu kwamba oh, mwanamke mpaka sasa hivi hajaolewa, tunaanza kutoa zile kasoro kwamba atakuwa na kasoro fulani, atakuwa na tatizo fulani. Na wakati mwingine utakuta hata jamii zinakaa, labda unakuta pengine kwenye familia watu wa umri wako wameshaolewa, wengine wamepata watoto. Sasa unavyoonekana wewe hujaolewa, unakuwa vile ni mtu ambaye ni mtu ambaye ni sio wa kawaida kwenye jamii. Sasa utakuta ndo zile, utakuta msichana anaanza kujipendekeza kwa wavulana, mtu akimchekea tunajua pengine ndo yeye. Wapo ambao wanahangaika mpaka kwa waganga wa kienyeji, wanadanganywa, wewe ukitumia dawa hii, ukifanya hivi, ukifanya vile, utakuja utaolewa. Wapo ambao wengine wanahangaika mpaka kwa wachungaji. Yani kila mtu anatafuta njia kwamba yani mtu sio tu kwamba anaenda kwenye nyumba ya ibada ili akamshukuru Mungu akamwombe Mungu, anaenda pale huko akiwa anaangalia angalia vijana ambao hawajaoa wenye umri kama wa kwake. Labda kuna hizi shughuli za kijamii, pengine kuna misiba, kuna sherehe, haendi kwa ajili ya kutimiza wajibu kwamba mimi ni binadamu, pale kuna msiba au kuna sherehe niende. Yaani anaenda na mambo mawili kwamba siwezi jua bwana, pengine kwenye harusi fulani naweza na mimi nikapata mtu. Sasa anakuwa yule mtu kukaa kwa stress. Lakini cha ajabu mwanaume ambaye hajaoa mwenye umri huo, pengine hata mkubwa zaidi ya miaka 30, yeye hana stress, na yeye pia akikaa anashangaa, wewe mpaka leo hujaolewa? Hajishangai yeye hajaoa. Yeye anakwambia ni wewe mpaka leo hujaolewa. Ah, sister unakwama wapi? Yeye hajaolewa, yeye hajaolewa lakini yani yeye hajaoa lakini hajioni kama yeye pia anahitaji kuwa na mke, hajioni kama yeye pia anatakiwa aoe, unaona. Kwa jamii imekuwa ikiharibu fikra za mabinti wengi kiasi kwamba sasa inafika wakati utakuta mabinti wengi mtu, nimekosa ndoa, acha tu nizae. Kama una mtu wa kuzaa naye, kwa nini msioane? Unaona, kama una mtu wa kuzaa naye, kwa nini msioane? Na utakuta wakati mwingine pengine mnafanya hizi sherehe ambazo binti anajiandaa kujifungua, sherehe kubwa, na yule kijana aliyekupa ujauzito yupo pale. Sasa kama mnafanya mambo, sasa kwa nini msioane tu ikajulikana moja? Au utakuta mtu anamfanyia girlfriend wake birthday kubwa, yani yenye gharama hata kuliko hata za harusi. Sasa kama una mtu ambaye unaweza kumuonyesha kwenye jamii, familia wakamjua, ndugu wakamjua, kwa nini usimuoe? Kwa nini usimuoe? Lakini tunasema tu amezalishwa, ameachwa, ni baby mama. Na sisi wenyewe tumejikuta tunakubali baby mama. Upcoming baby mama. Yani mtu akishakuwa na mimba amemaliza tu, upcoming jamani, naombeni nafasi, naombeni nafasi. Upcoming jamani, mababy mama uko niwekeni nafasi. Tumekuona kama vile ni kitu cha kawaida kwenye jamii. Kiasi kwamba hata wanaume ambao wanazaa na sisi hawaoni umuhimu wa kufunga ndoa na sisi, kwa sababu imekuwa kama vile ni kuwa na mtoto ukiwa hujaolewa ni kitu tu chani, yani ni hitaji la mwanamke, yani ni hitaji la mwanamke lakini sio la mwanaume, unaona. Kwa hiyo wakati mwingine inabidi pia jamii ibadilike na ibadilishe mitazamo, haswa wanaume wajue kwamba swala la ndoa, unajua anayekuja kwenu, anayekuja kutoa posa, anayekuja kutoa mahari ni mwanaume ndo anakuja. Kwa sisi wa Tanzania, kwa sababu tunatofautiana mila na desturi. Kwa sisi wa Tanzania ni mwanaume ndo anakuja kwenye familia ya mwanamke na kuomba sasa udugu ili wote nyinyi wawili muwe mwili mmoja. Kwa hii pia wanaume waiangalie swala la ndoa, sio hitaji la mwanamke. Mimi naweza nikakata miaka 100 hakuna wa kunioa. Lakini kama hakuna mwanaume wa kuja kunioa nitaolewa na nani?
Unaona, nitaolewa na nani? Siwezi nikajioa mwenyewe, kwa lazima toke mwanaume sehemu aje anioe mimi. Kwa sasa hii nafikiri utakuta hata msichana anasema kwamba kwa kuwa sijaolewa ngoja tu nizae. Ina maana si mtu yupo.
Tena unakuta na wengine kabisa wanasaidia wenzao. Bwana, we zaa tu.
Kabisa. Zaa tu, umuone mwenzio.
Zaa. Mtoto anakuwa ni wa kwako.
Ya, umuone mwenzio yule fulani hivi, miaka inaenda, umri unaenda, sijui nini.
Fulani kayesu, unaona ana mtoto wake pale mwenyewe.
Lakini ukiangalia sio kwamba hauna mtu mpaka ukaamua kuzaa, maana mtu yupo. Unanielewa? Lakini kwa sababu jamii imekuwa ikimwangalia sana mwanamke, haimwangalii mwanaume, kiasi kwamba mwanaume amejisahau na amepoteza ile nafasi ya wajibu wake yeye ya kuwa baba, ya kuwa mume.
Kweli.
Unaona, ndoa ni hitaji la mwanamke. Kitabu mwingine anakuambia mimi niko naye tu girlfriend wangu huu mwaka wa 10. Mwaka wa 10. Sasa kwa nini amuona? Eti yeye mwenyewe asemi. Ha?
Au yeye mwenyewe aonyeshe utayari.
Eti si yeye mwenyewe asemi, yeye mwenyewe aonyeshe, aniambie, akwambie wewe ndio wa kuongea, so yeye akwambie, unaona. Yeye mwenyewe aniambie, yeye mwenyewe asemi. Sasa mimi nitafanyaje? Kwa sababu asemi, sisi tupo tu. Kama kuzaa sawa, tunaweza tukazaa hivyo. Yaani ni kawaida, unaelewa. Kwa hiyo hii mila na desturi zimekuwa zikiharibu. Hata utakuta msichana yuko chuo sasa analazimisha, mwingine anapata mpaka mimba makusudi, yani analazimisha olewe kwa sababu tu ya ujauzito. Lakini tulipanga, tulikubaliana, mimi niko tayari sasa hivi nikuoe. Mimi nyumbani nitasemwa, mimi nyumbani ndugu, au utakuwa pengine mwingine ni mkubwa afu dogo zake wameolewa. Mimi nyumbani bwana hapana, dogo zangu wote wameolewa. Mimi nitatoa kila kitu, nitatoa posa, nitatoa mahali, nitafanya sherehe zote. Yaani wewe nioe tu, mimi nitatoa sherehe zote, nitagharamia sherehe zote. Mwingine akamwambia sasa sawa, labda mimi sema mambo yangu sio mazuri, tukishaoana tunaishi wapi? Usijali, mimi nitapanga nyumba, mimi yani msichana, yani msichana, yani anaamua kujisacrifice kwa kila kitu, cha msingi tu aolewe.
Pressure tu, pressure.
Sio kwa sababu anapenda, sio kwa sababu anampenda mwanaume, yani afurahishe jamii. Yani amfurahishe mama yake, labda amfurahishe baba yake, au afurahishe jamii na yeye undugu, kwamba bora tu umeolewa, hata kama mwanaume mwenyewe ni aeleweki eleweki, lakini si mume, unaona zile, lakini si mume, hata kama tu hivyo hivyo, cha msingi tu umeolewa, umetoa nuksi, unaona, cha msingi umetoa nuksi. Kwa sasa hiyo imekuwa ni mbaya, mnajikuta mmeoana lakini hamuishi maisha mazuri ya ndoa. Mpo kwenye ndoa lakini ndoa yani haina upendo, ndoa haina amani. Afu ukiangalia mwanaume mwenyewe umefanya kulazimisha tu, kwa hiyo unaishi naye kwa kulazimisha.
Kwa hiyo.
The XO.